Lakini pia vile vile, ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa hali yetu imekuwa nzuri, hali yetu imekuwa na nzuri, pia vile vile ni kwamba leo tunataka kitu ambacho kwamba kinaitwa saada, tunatafuta furaha, tuna dhiki ndugu zangu katika imani, na hatujiulizi hizi dhiki zinasababishwa na nini? Hizi dhiki ambazo kwamba tuko nazo katika zama zetu zinasababishwa na nini? Lakini mshairi amesema maneno mazuri sana, anasema hadha zamanu tabaddalat ahwaluhu wa ghada laibu lfasidina sahila wajhu lhaqiqat adlamat arjauhu arrafiuna bikulli zaifin majduhum akhadhu safahata fi durubi khalila walqadiuna ala karasi jahlihim alifu nifaqa wa admanu tafdila. Maneno ambayo kwamba yanastahili kuandikwa na wino wa dhahabu. Mshairi anasema hakika zama zimebadilika na imekuwa sauti ya punda ni sawa na sauti ya farasi. Sauti ambayo kwamba inachukiza mno ni sauti ya punda, lakini sasa hivi inachukuliwa sauti ya punda ndiyo nzuri kuliko ya farasi. Yaani kiuwazi zaidi, kiuhakika zaidi, inachukuliwa zama zetu za leo, inachukuliwa muovu ndio mwema na mwema ndio muovu. Badala ya kuamrishana sisi maovu, badala ya kutazama maovu tuamrishane mema, lakini leo tunaamrishana maovu na tunakatazana mema. Anasema mshairi, kumebadilika uhakika.
Za dawa, akawa ni mwenye kufundisha watu. Hizi zama ziko, ndugu zangu katika imani, watu hawana ilmu, lakini bado wanafundisha watu. Ni mashekhe wangapi ambao kwamba hawana ilmu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga vita sana bid'a, anasema kullu bid'atin dalala. Lakini leo ni mashekhe wangapi ambao kwamba wanaeneza bid'a? Ni mashekhe wangapi ambao kwamba wanaeneza uovu? Anasema idha amsaka bilqalami jahilun, atakaposhika kalamu mtu ambaye kwamba ni jahil, mtu ambaye kwamba ni mjinga, hana ilmu. Wa bilbundukiyati khainun, na akashika bunduki mtu ambaye kwamba ni khain, anakhini wenzake. Wa bikursi sultati jairun, na kiongozi akawa ni dhalim. Wa ala mimbari fajirun, na juu ya mimbar akapanda mtu ambaye kwamba ni muovu. Leo ni wangapi ambao kwamba wanapanda katika mimbar lakini ni waovu, wanaamrisha watu mema, lakini wakifika pale, wakifika nyumbani mwao bado wanayofanya maovu. Ni wangapi, ndugu zangu katika imani? Basi ulama kama huyu anasema ikifikia zama kama hizi, anasema yatahawalu alwatanu ila ghaba, basi mji unageuka unakuwa ni mfano wa msitu, la tasluhu illa limaishati alhayawan, msitu ambao kwamba hawezi kuishi isipokuwa mnyama, msitu ambao kwamba hawezi kuishi isipokuwa wanyama. Wala sisi hatuwezi kuishi katika msitu huo. Tupime maneno ya wanachuoni kama huyu, ndugu zangu katika imani, alafu tupime na zama ambazo kwamba tuko nazo. Je, tunaingia? Je, ni kitu gani ambacho kwamba tumekosea? Turudi nyuma, tumwelekee Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, imeingia ufisadi katika nchi kavu na katika bahari. Nchi kavu kumekauka, hakuna mazao. Wal bahr, na baharini pia vile vile samaki wamekauka. Bado utasema si msimu wake, lakini kadhia ni kwamba sisi tumekosa muamala mzuri na Mola wetu. Kadhia ni kwamba sisi tumekwenda kujisahau, tunafanya maovu ambayo kwamba tunayajua na hatutaki kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Bima kasabat aidi nnas, kadhia hii imeenea kwa mambo ambayo kwamba tunayachuma katika mikono yetu. Bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo kwamba watu wamechuma katika mikono yao. Lengo ni nini? Angalia hikma Allah tabaraka wa taala, ufisadi kuenea katika nchi kavu na bahari. Lengo ni nini? Makusudio ni nini? Liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, ili kuwaonjesha baadhi ya wale ambao kwamba wamefanya maovu, baadhi ya wale ambao kwamba wamekwenda kumkosea Allah tabaraka wa taala, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, wapate kutambua makosa yao, wapate kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Ndugu zangu katika imani, ma asaba min musiba fabima kasabat aydikum, wala hamtapatwa na msiba wowote isipokuwa ni kwa yale ambayo kwamba mmechuma katika mikono yenu. Wayafu an kathir, na laiti ingelikuwa Allah tabaraka wa taala anatuadhibu katika maovu ambayo kwamba tunayafanya, ingelikuwa Allah tabaraka wa taala anatuadhibu kutokamana na yale maovu ambayo kwamba tunafanya, basi tungelikuwa ni wenye kupata msiba mkubwa, ingelikuwa hakuna mmoja wetu ambaye kwamba anaweza kustahimili katika hii dunia. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema wayafu an kathir, na mengi anasamehe machache. Ndugu zangu katika imani, wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, na tumewatahini wao kwa mazuri na mabaya, la'allahum yarji'un, lengo kubwa wapate kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tumetahiniwa katika uhai ambao kwamba tuko nao, tumetahiniwa katika uzima ambao kwamba tuko nao, inaki ambao kwamba tuko nao, pumzi ambao kwamba tuko nao, tumetahiniwa. Lengo ni nini? Yarji'un, tupate kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini leo sisi tumekwenda kujisahau, sisi tumekwenda kujisahau ndugu zangu katika imani. Na Qur'ani yaweza muathiri mtu ambaye kwamba ni Mkristo, lakini isimuathiri Muislamu.
Hapa tunaagiza gazeti zetu, gomba letu, mangweni kama kawaida. Kwa nini tusiathirike na Qur'an? Qur'ani ambayo kwamba ni maneno ya haki, ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala anasema tena, wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Wa tilka alqura ahlaknahum, na miji hiyo tuliiangamiza, lamma dhalamu, pindi walipodhulumu nafsi zao, pindi walipomkosoa Allah tabaraka wa taala, waja'alna limahlikihim maw'ida, na tukawekea miadi maalum ya kuangamia. Hivi tunamwasi Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, tunamwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa nini tusirudi nyuma tukaomba toba kwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, mauti yanakuja kwa ghafla. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haijui nafsi ni kitu gani ambacho kwamba itatanguliza kesho, na haijui nafsi wakati gani ambao kwamba itaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, hadithi ambayo kwamba ni hadithi al-Qudusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala anaelezea katika hadithi hii, anasema la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intakaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Anasema la yakunu abdun min abidi, hatakuwa mja katika waja wangu, fima uhibbu, anayafanya yale ambayo kwamba anayapenda mimi Allah tabaraka wa taala, fayantakilu ila ma akrah, akageuka akayafanya yale ambayo kwamba anayachukia mimi, illa intakaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah, illa intakaltu lahu, isipokuwa mimi Allah tabaraka wa taala nitamgeuzia mimma yuhibbu, hali ambayo kwamba pia yeye anaipenda, ila ma yakrah, hali ambayo kwamba anaichukia. Hivi sisi tunataka maisha mazuri ikiwa tunamwasi Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ameahidi ya kwamba pia sisi tukiwa ni wenye kumkosoa Allah, tukiwa ni wenye kumaasi Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atatugeuzia hali ambayo kwamba tunaichukia. Ndugu zangu katika imani, leo hatuna furaha. Ni wangapi ambao kwamba hawana furaha? Hata kama una mali, lakini bado tunakosa furaha, ndugu zangu katika imani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana mali, alikuwa akilala kwenye mkeka mpaka mavu zake zinaacha alama, lakini bado alikuwa na furaha, ndugu zangu katika imani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah tabaraka wa taala hageuzi kaumu yoyote hata yughayyiru, mpaka hawa watu waamue kubadilika, ma bi anfusihim, waamue kubadilika katika nafsi zao. Kwa nini sisi tusibadilike, ndugu zangu katika imani? Tusibadilike tukarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala anatupa mfano, na ukiwa unamuona mwenzako ameingia katika shimo na wewe pia vile vile ukaenda kuingia katika lile shimo, bila shaka wewe utakuwa ni mtu mpumbavu kabisa. Unaona mwenzako anaingia katika shimo, unaona mwenzako anaingia katika moto, lakini pia vile vile wewe unaingia katika shimo hilo. Ndugu zangu katika imani, bila shaka wewe utakuwa bado hujitambua vizuri. Allah tabaraka wa taala anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Anasema wa daraba Allahu mathala, Allah tabaraka wa taala amepiga mfano wa kijiji, kanat amina, kijiji ambacho kwamba kilikuwa na amani, mutmainna, amina, kilikuwa kimemwamini Allah tabaraka wa taala, mutmainna, kina amani kweli kweli. Sisi hatuna amani, mara mmoja wetu anapigwa vipanga, mara yule anakabwa, na hao hao ambao kwamba wanatufanya tukose furaha Yasnaun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa ni wenye kuyafanya. Wallahi, ingelikuwa sisi Waislamu ni wenye kugeuka, tungegeuka katika hii aya, kwa sababu matukio yalipita zamani. Allah tabaraka wa taala amepigia mfano ili tuweze kurudi kwake, tuweze kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Sikilizeni tena hizi aya, Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, laiti watu wa miji walikuwa ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na wakamcha Allah tabaraka wa taala, lafatahna alaihim barakati min as-samai wal ard, tungewaleteremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Baraka ya mbingu ni nini? Ni mvua. Wal ardhi, baraka ya ardhi ni nini? Ni mazao. Lakini leo ukame unakuwa ni wenye kukithiri. Kwa sababu gani? Tumekwenda kumsahau Allah tabaraka wa taala, hatutaki kurudi nyuma, hatutaki kutubia kwa Allah subhanahu wa taala. Allah akasema walakin kadhabu, lakini hao walimkadhibisha Allah tabaraka wa taala, fa akhadhnahum, tukawa ni wenye kuwashika, bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa ni wenye kuyachuma. Afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayata wa hum naimun, aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Afaamina ahlul qura, je, wanajiaminisha vipi watu wa miji? Ayatiyahum ba'suna, kuwafikia adhabu yetu, wa hum naimun, hali ya kuwa wamelala. Hivi sisi tunajiaminisha vipi adhabu ya Allah tabaraka wa taala isitushukie hali ya kuwa tumelala? Yani tunamwasi Allah tabaraka wa taala, lakini tunalala kwa amani kabisa. Mtu analewa lakini analala kwa amani. Tunajiaminisha vipi adhabu ya Allah tabaraka wa taala isitufikie sisi? Awaamina ahlul qura, walijiaminisha vipi watu wa miji? Ayatiyahum ba'suna duha, kuwafikia adhabu yetu duha, wakati wa duha, wakati mweupe kabisa, wahum yalabun, hali ya kuwa wanacheza. Sisi tunajiaminisha vipi hali ya kuwa tunacheza adhabu ya Allah tabaraka wa taala itufikie? Afaaminu makra Allah, walijiaminisha vipi na vitimbi vya Allah? Fala yaamanu makra Allah, hakuna ambaye kwamba anaweza kujiaminisha na vitimbi vya Allah tabaraka wa taala illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu ambao kwamba wamepata hasara. Watukufu wa Islam, nikimalizia, Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala anasema wallahi, naapa kwa Allah tabaraka wa taala, innal maasi latuathiru fi amni albiladi wa tuathiru fi rakhaiha wa iktisadiha. Allah tabaraka Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala anasema wallahi, naapa kwa Allah tabaraka wa taala, innal maasi, hakika maasi, hakika kumwasi Allah tabaraka wa taala, latuathiru fi amni albiladi, inaathiri katika kuleta amani katika miji. Tukiwa sisi tunamwasi Allah tabaraka wa taala, amani inakuwa ni yenye kukosekana katika miji. Miji yetu hii, vijiji vyetu hivi, amani inakuwa ni yenye kukosekana. Watuathiru fi rakhaiha, raha inakuwa ni yenye kukosekana. Sasa nini? Tunatafuta saada, tunatafuta furaha, lakini furaha inapatikana katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Waktisadiha, pia vile vile kumwasi Allah tabaraka wa taala inaathiri katika uchumi. Uchumi unakuwa ni wenye kuzorota, ndugu zangu katika imani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqi ashabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka al-mushrikin. Allahumma ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma ansurna 'ala al-qawmi al-haqidin. Allahumma ansurna 'ala al-qawmi al-fasiqin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.
Sallallahu